Heri jina, heri jina la Yesu. Heri jina, heri jina, heri jina la Yesu. Heri jina, heri jina, heri jina la Yesu. Heri jina, heri jina, heri jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Heri jina la Yesu. Heri jina, heri jina, heri jina la Yesu. Heri jina, heri jina, heri jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Heri jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Heri jina la Yesu. Heri jina, heri jina, heri jina la Yesu. Heri jina, heri jina, heri jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Heri jina la Yesu. Ni heri jina lako, mfalme wa amani. Ni heri jina lako lililojaa mamlaka na uweza na nguvu na utisho. Ni heri jina lako ambalo e Bwana ni ngao na ngome ya maisha yangu. Nalitukuza jina lako, nalitukuza jina lako na kuliimbia jina lako, ewe uliye juu sana, ewe uliye juu sana. Maana ni neno jema kulishukuru jina lako, ni neno jema kulishukuru jina lako na ukuimbia sifa wewe uliye juu sana, na kushukuru nikisema ni asante kwa wema na fadhili zako, asante kwa wema na fadhili zako, asante kwa wema na fadhili zako, wewe uliyeinuliwa juu sana, wewe uliye Bwana wa mabwana, wewe uliye Mungu wa miungu, wewe uliye mfalme wa wafalme, wewe uliye niko ambaye niko, wewe uliye Jehova Shalom, wewe uliye Shaddai, mfalme wa utukufu, Mungu uliyetupa jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti ipigwe na kila ulimi ukiri ya kuwa wewe ni Bwana, ya kuwa wewe ni mfalme, ya kuwa wewe ni Mungu, ni Mungu katikati ya miungu yote. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe wa kupewa sifa, wa kuheshimiwa, wa kuabudiwa, wa kuinuliwa, wa kusujudiwa ni wewe pekee, Yesu Kristo Bwana.
Ni wewe pekee Yesu Kristo, mfalme mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye rehema na neema, Mungu unayetuhifadhi, Mungu unayetutunza, Mungu unayetulinda, Mungu unayetuponya, Mungu unayetuisha, Mungu unayetutunza na kutulinda kila wakati na nyakati na majira. Oh Mungu unayetubariki, ambao umeturithisha ndani ya jina lako Yesu, umeturithisha baraka za rohoni na za mwilini ndani ya Kristo Yesu Bwana. Utukuzwe, utukuzwe Yesu Kristo Bwana. Utukufu na heshima ni za kwako, utukufu na heshima ni za kwako, na sifa ni za kwako. Nami asubuhi nzuri ya leo e Bwana, nami asubuhi nzuri ya leo e Bwana, nami asubuhi nzuri ya leo e Bwana, nami asubuhi nzuri ya leo e Bwana. Oh, nakushukuru nikisema ni asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa siku njema Bwana ambayo umetukirimia. Asante kwa siku nyingine tena. Oh, asante kwa siku mpya tena. Asante mfalme wa amani. Asante Mungu wa rehema. Asante kwa asubuhi nzuri ya leo ambayo e Bwana umeifunua kwa ajili yetu, nasi tunasema ni asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante e Bwana kwa baraka ambazo e Bwana umeziachilia ndani ya siku nzuri ya leo. Asante kwa utajiri na heshima ambazo e Bwana umeziachilia ndani ya siku nzuri ya leo. Asante kwa uzima na amani ambavyo e Bwana umeviachilia ndani ya siku nzuri ya leo. Asante e Bwana wa utukufu. Asante e Mungu wa rehema, asante e Mungu mwenye uweza. Oh, tuwe pamoja nawe mfalme, kuanzia asubuhi, mchana, jioni na usiku tena e Bwana. Oh, mkono wako uwe pamoja nasi, nguvu zako ziwe pamoja nasi, uweza wako uwe pamoja nasi. Oh, tukuone e Bwana, tukuone kila wakati, tukuone kila majira. Oh, tukuone na utukufu wako, tukuone na nguvu zako, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, tukuone kwenye kazi za mikono yetu, tukuone ukitubariki, tukuone ukitufunulia sawasawa na nguvu zako, sawasawa na nguvu zako, ukatufundishe, maana wewe ni Mungu unatufundisha ili tupate faida katikati ya kazi zetu. Ukatufundishe, ukatufundishe, uwe pamoja nasi e Bwana katikati ya kazi zetu, ukatufundishe jinsi ya kupata faida, maana wewe ni Mungu utufundishaye ili tupate faida. Hatuwezi kupata faida bila wewe kutufundisha kwenye kazi za mikono yetu na zile baraka ambazo e Bwana umeziahidi ndani ya kazi za mikono yetu. Oh, sawasawa na wema wako na fadhili zako na ukuu wako na uwezo wako, ukaziachilie katikati ya kazi zetu. Oh, tukuone wewe, tukuone wewe mfalme, tukuone wewe Mungu wa rehema, tukuone wewe Mungu mwenye nguvu, tukuone wewe Mungu mwenye uweza, tukuone wewe Mungu mwenye mamlaka. Oh, mfalme wa amani, Mungu wa rehema, Mungu wa utukufu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, uwepo wako na nguvu zako na uweza wako uwe pamoja nasi e Bwana, uwe pamoja nasi mfalme, uwe pamoja nasi Mungu wa rehema. Nami e Bwana naiachilia damu ya Yesu, naiachilia damu ya Yesu itawale, itawale kwenye maeneo ya kazi zetu, itawale kwenye maeneo ya kazi zetu. Damu ya Yesu ibubujike, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, ipite kwenye mikono zinazoitenda kazi ya mikono yetu, ipite kwenye ardhi ya kazi za mikono yetu, ipite kwenye kazi za mikono yetu. Damu ya Yesu ipite, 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 maana ni hiyo damu ambayo Bwana umetupa juu ya madhabahu ili tuitumie, ili tuitumie. Nami naitia damu ya Yesu, nami naitia damu ya Yesu kwenye kazi za mikono yetu. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, ipite, ipite kwa ujazo wa kujaa na kusukwasukwa, ipite kwa ujazo wa kujaa na kusukwasukwa, ipite kwa ujazo wa kujaa na kusukwasukwa, ipite kwenye malango. Hiyo damu ya Yesu ipite kwenye malango ya kazi za mikono yetu. Hukumu hiyo miungu inayosimama kinyume na wewe, kwa ajili inayosimama kinyume na wewe na kuzuia kufanikiwa kwetu kwenye kazi za mikono yetu, na kuzuia kusudi lako kwenye kazi za mikono yetu, bali kusudi lako lisimame kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, ipite, ipite kwenye fahamu, kwenye fahamu, kwenye fahamu, kwenye fahamu zetu, kwenye akili zetu, kwenye mawazo yetu, kwenye fikra zetu, oh, kwenye kutenda kwetu. Oh, hiyo damu ya Yesu iwe uhai, iwe uhai, iwe uhai, maana uhai wetu umefichwa ndani ya hiyo damu. Uhai wetu umefichwa ndani ya hiyo damu. Hiyo damu ya Yesu, e Bwana, inapopita iachilie upatanisho wa nafsi zetu pamoja na wewe. Hiyo damu ya Yesu inakopita ituoshe dhambi zetu, izioshe dhamiri zetu, itupatanishe na wewe. Oh, itupe nafasi mbele zako. Oh, kila wakati, kila wakati na kila majira. E Bwana, tukuishie wewe, tukuishie wewe, tukuishie wewe, tukuishie wewe, tukuishie wewe. Oh, tuwe wajumbe wako katikati ya kazi za mikono yetu. Oh, tuwe mabalozi waaminifu, tuwe mabalozi waaminifu. Oh, kwa ajili ya wema wako na fadhili zako ambazo e Bwana umezikusudia ziishi katikati yetu, ziishi katikati yetu, ziishi katikati yetu. Ule wema e Bwana, ule wema e Bwana ambao umeukusudia ili tuuishi, ili tuuishi. Oh, tushinde wema, tushinde ubaya kwa wema, kwa damu ya Yesu katikati ya kazi za mikono yetu. Tushinde ubaya kwa wema, tushinde ubaya kwa wema, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imani zetu ziwe imara, imani zetu ziwe imara kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Oh, katika nguvu zote, katika uweza wote, katika utiisho wote, ili Mungu uliye hai ukadhibitike, ukadhibitike, ukadhibitike na kujulikana katikati ya kazi za mikono yetu, katikati ya maeneo yetu. E Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai, e nuru yako ipate kutawala, nuru yako ikapate kutawala. Ilo giza nalikimbiza kwa damu ya Yesu, ilo giza kwenye kazi za mikono yetu, kwenye maeneo yetu, naliondoa kwa damu ya Yesu, nalikimbiza kwa damu ya Yesu. Halina nafasi, halina nafasi, halina nafasi. Oh, giza la magonjwa, giza la ukosa amani, oh, giza la kutokufanikiwa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Giza la maneno mabaya yanayochimbuka kwenye ulimwengu wa giza, nami kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, nalikimbiza na kuliondoa kwenye ufahamu, kwenye fikra za watu wako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nikiachilia nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako za nuru ya Kristo zipate kuangaza kwenye maeneo ya kazi ya mikono yetu, kwenye maeneo yetu. Oh, tukuone wewe Mungu wa rehema, tukuone wewe Mungu mwenye nguvu, tukuone wewe Mungu mwenye uweza, tukuone wewe, oh Mungu unayetuwazia mema kila wakati, tukuone wewe ambaye Bwana umetuumba kwa ajili yako mwenyewe na vyote umeviumba kwa ajili yetu sisi. Oh, mfalme wa utukufu, mfalme wa utukufu, mfalme wa utukufu, mfalme wa utukufu, ndani ya siku nzuri ya leo Bwana, nawasogeza viongozi wote ndani ya taifa la Tanzania mbele zako, kuanzia ngazi ya rais hadi ngazi ya vitongoji hadi ngazi ya mtaa. Oh, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Oh, hekima yako ikabubujike ndani yao. Oh, damu ya Yesu iwapatanishe na wewe, damu ya Yesu iwapatanishe na wewe, damu ya Yesu iwapatanishe na wewe, damu ya Yesu iwapatanishe na wewe. Oh, damu ya Yesu iuishe fikra zao, iuishe mawazo yao, iuishe maamuzi yao, waamue yaliyo mema, waamue yaliyodhibitika, waamue katika haki, kwa utukufu wa damu ya Yesu, kwa utukufu wa jina la Yesu. E Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai. Vyombo vyote vya mamlaka vya jeshi la kujenga taifa, oh, jeshi la polisi, jeshi la magereza, nalisogeza mbele zako ndani ya taifa la Tanzania. Oh, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na wapatanisha wote na wewe kwa damu ya Yesu, nikiomba e Bwana, nguvu za damu ya Yesu ziwe juu yao, nguvu za damu ya Yesu ziuishe nafsi zao, fikra zao ndani yao e Bwana, wayafikiri mema, wayafikiri mema, wayatende mema, wayatende mema. E Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai, nakataa roho za uonevu katikati ya jeshi la polisi, katikati ya jeshi la magereza, katikati ya jeshi la kujenga taifa. Nakataa roho za uonevu, nakataa roho za uonevu, roho za chuki, roho zozote za uharibifu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nikiachilia roho wako haki akasimame kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Udhibitike wewe Mungu uliye hai, udhibitike wewe Mungu uliye hai katikati ya vyombo vya ulinzi, maana wewe ndiye mwanzilishi wa vyote, wewe ndiye mwanzilishi wa vyote, wewe ndiye mwanzilishi wa vyote. Ewe mfalme uliye hai, ewe Mungu mwenye nguvu, ewe Mungu mwenye uweza, mfalme wa amani, Baba wa amani, Mungu wa milele, Mungu mwenye nguvu, Baba mwenye mamlaka, Baba wa rehema na neema. Oh, nasogeza watoto wetu wa shule, watoto wetu wa shule kuanzia shule za awali, za msingi, sekondari hadi vyuo vikuu, nawasogeza mbele zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nikiomba rehema kwa ajili yao, nikiomba rehema kwa ajili yao, warehemu kwa wingi wa rehema zako, nikiitia damu ya Yesu, yachilie upatanisho wao pamoja na wewe, yachilie upatanisho wao pamoja na wewe, wapatanishwe na wewe kwa damu ya Yesu, wapatanishwe na wewe kwa damu ya Yesu. Watazame Bwana kwa jicho la huruma, watazame Bwana kwa jicho la huruma. Ikiwa ye Bwana unasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wa kwao. Maana hiyo Bwana, tusipowaacha waje kwako, adui atawachukua, adui atawaharibu, adui atawavuruga. Nami kwa damu ya Yesu, nami kwa damu ya Yesu na wakabidhi watoto wote wa shule, kuanzia shule ngazi ya awali, ngazi ya shule ya msingi, ngazi ya shule za sekondari, na vyuo vikuu mikononi mwako, na wakabidhi mikononi mwako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, wapatanishwe na wewe, wapatanishwe na wewe, kwenye masomo yao, kwenye masomo yao, wajue, masomo yao bila wewe, si chochote, masomo yao bila wewe si chochote, lakini ukiwa pamoja nawe Bwana utawapa maarifa, utawapa hekima, utawapa ufahamu wa kushinda changamoto zilizoko mashuleni, wa kushinda changamoto zilizoko kwenye masomo yao. E Mungu wa utukufu, usiwapungukie, usiwaache Bwana, uwe pamoja nao, uwe pamoja nao asubuhi, mchana, jioni na usiku. E Mungu wa rehema, e Mungu wa rehema, e Mungu wa rehema, e Mungu wa rehema. Asubuhi nzuri ya leo Bwana, nasogeza koo zetu na kabila zetu mbele zako, mbele zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nikiomba upatanisho wa damu ya Yesu kwenye koo zetu na kwenye kabila zetu, zipatanishwe na wewe, zipatanishwe na wewe, ewe Mungu uliye hai, ewe Mungu uliye hai, zipatanishwe na wewe, zipokee kutoka kwako. Oh Baba utukufu, nakataa roho za mila, nakataa roho za mila katikati yako, katikati ya kabila. Robosa, nakataa ibada ya kuabudu miungu, ya kuabudu mizimu ya mabibi na mababu, ya kuabudu miungu isiyosema. Robosa, Yesu Kristo, Yesu Kristo Bwana, Yesu Kristo Bwana, bali naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu, ndani ya hizo koo, ndani ya hizo kabila, kunyamazisha hizo damu ambazo walizitoa juu ya hizo madhabahu, na hizo damu zinapiga kelele, na hizo damu zinamiliki vizazi. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hizo madhabahu zinyamaze, hizo madhabahu zinyamaze, hizo madhabahu zibomolewe, hizo madhabahu ziharibiwe kwa damu ya Yesu na kwa mamlaka ya jina la Yesu. Oh, bali Kristo Yesu Bwana, kawe Bwana katikati ya koo zetu, kawe Bwana katikati ya kabila zetu, kawe mfalme katikati ya kabila zetu, kawe Mungu katikati ya kabila zetu. Oh, damu ya Yesu inene mema, inene mema kwenye koo zetu, kwenye kabila zetu. Oh, tukuone wewe, tukuone wewe. Zile tabia za ajabu, zile tabia za ajabu ambazo zimezaliwa kwenye koo zetu kwa sababu ya kuabudu miungu mingine. Oh Mungu wa rehema, uturehemu na utuondolee hizo tabia, uturehemu na utuondolee hizo tabia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Oh bali ye Bwana, utupe tabia ya kwako iliyozaliwa na wewe ndani ya Kristo Yesu Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tukuishie wewe, tukuone wewe, tutembee na wewe. Oh Kristo Yesu mfalme, oh tawala Bwana, tawala mfalme, tawala katikati ya koo zetu, tawala katikati ya tabia ya kabila zetu, tawala katikati ya taifa letu. Oh tawala asubuhi, tawala mchana, tawala jioni, tawala usiku.
Oh, mfalme wa amani, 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 watembelee wazazi, watembelee wazazi wa baba na wa mama, watembelee kwa damu ya Yesu, watembelee kwa damu ya Yesu, watembelee kwa damu ya Yesu. Oh, wape ufahamu, wape ufahamu, wape ufahamu. Oh, kama ulivyoachilia ufahamu juu ya kizazi cha Agano la Kale na kuambia e Bwana, oh, kuwa kitabu kile cha Torati kisiondoke kinywani mwao, oh, bali wakisome wakitafakari asubuhi, mchana, jioni na usiku, na wafundishe watoto na watoto wa watoto wao, na wafundishe watoto na watoto wa watoto wao, oh, kumcha Bwana na kutembea katika njia zake. Oh, kizazi hiki Bwana, kizazi hiki Bwana cha nyakati za mwisho, oh, kikubali mfalme, kikubali mfalme, kikubali mfalme. Baba na mama wakubali kuwalea watoto wao kwenye njia inayokupendeza wewe, wakubali kukaa na watoto wao kwenye nyumba zao, kwenye nyumba zao, kwenye baraza zao, wakiwafundisha watoto wao, wakiwafundisha kukishika kitabu, wakiwafundisha kuishika neema hii, wakiwafundisha kuishika neema hii, neema ya Kristo, neema ya Kristo, neema ya Kristo, na kuishi kwenye neema ya Kristo, na kukubali kuwa bila Kristo hakuna kinachoweza kwenda, na hata kikienda hakiwezi kufika kokote. Maana wewe Yesu Kristo, wewe ni njia, kweli na uzima, wewe ni njia, kweli na uzima. Kwa maana hiyo mtu yoyote akikukosa wewe amepotea kwenye njia zake, amepotea, amepotea, na wala hajui aendako, na wala hajui hatima ya mwisho wake. Lakini kila aliyekushika, kila aliyekushika wewe kwa nyakati hizi, ana uhakika na anakoelekea, ana uhakika na hatima yake ya mwisho. Oh Yesu Kristo, Yesu Kristo, kizazi hiki, kizazi hiki, kipe rehema zako, kipate kujua, kipate kujua ni yapi kiyapasayo kuyafanya, ni yapi kiyapasayo kuyafanya sawa sawa na nyakati zilizoko mbele zao, zilizoko mbele zao. E Mungu wa rehema, e Mungu wa rehema, na achilia nguvu zako, na achilia nguvu zako, na achilia nguvu zako zitembee katikati ya taifa, katikati ya taifa, nguvu zako zitembee Bwana, katikati ya taifa, nguvu zako zitembee katikati ya taifa, nguvu zako zipite, nguvu zako zipite. Moto wa injili wake, moto wa injili ya kweli, injili ya kweli, injili ya kweli, moto wa injili ya Roho Mtakatifu wake katikati ya Watanzania, katikati ya Watanzania. Injili za mazoea ziondoke, injili za mazoea ziondoke, bali injili ya Roho ipite kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, injili ya kweli, injili ya kweli inayonena ujasiri wa neno lako, bila kulimung'unya, bila kulimung'unya, bila kulipunguza, bila kuliongeza, bali katika nguvu zako, bali katika nguvu zako, bali katika nguvu zako, nguvu zako zilifunike taifa, nguvu zako zilifunike taifa na walioko ndani yake, na walioko ndani yake, na walioko ndani yake, na walioko ndani yake. Oh Kristo Yesu, wale walinzi wote ambao Bwana umewapa nafasi ndani ya taifa, umewapa nafasi kusimama ndani ya taifa, oh, kwenye mikoa mbalimbali, kwenye makabila mbalimbali, kwenye mikoa mbalimbali, watie nguvu, watie nguvu, watie nguvu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na agiza nguvu ya damu ya Yesu na mamlaka ya jina la Yesu iwe juu ya kila mmoja ambaye ndani yake Bwana amekubali kusimama kwenye nafasi ya ulinzi kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya mkoa, kwa ajili ya wilaya, kwa ajili ya tarafa, kwa ajili ya kata, kwa ajili ya kijiji, kwa ajili ya kitongoji, kwa ajili ya mtaa. Oh Yesu Kristo, wajaze nguvu, wajaze nguvu, wajaze nguvu, wajaze nguvu, wajaze nguvu kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wasimame kwenye zamu zao, wasimame kwenye zamu zao, walitengeneze boma mahali kuliko haribika, mahali kuliko haribika, ili kuizuia ghadhabu yako, usije ukaliharibu nchi, usije ukaiharibu nchi, bali uitengeneze nchi, bali uitengeneze nchi, na utengeneze walioko ndani ya nchi, na nguvu zako zipite kwenye nchi. Oh Kristo Yesu mfalme, ni kwa rehema zako tu, ni kwa rehema zako, ni kwa rehema zako, ni kwa rehema zako, ni kwa rehema zako.
Tunanyenyekea mbele zako, ni kwa rehema zako tunanyenyekea mbele zako. Tunakuhitaji mfalme, tunakuhitaji mfalme, tunakuhitaji mfalme, tunahitaji Roho wa wokovu upite, Roho wa wokovu apite, Roho wa wokovu apite akiokoa, apite akiokoa, Roho wa kuvuna mavuno apite akivuna mavuno katikati ya taifa, katikati ya taifa, katikati ya taifa, katikati ya taifa, katikati ya taifa. Oh Kristo, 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 tunajua hizi ni nyakati ambazo umezitabiri kuwa nyakati za mwisho. Yatakuwepo hali mbaya sana, yatakuwepo mambo ya ajabu sana. Oh, injili ya uongo itakuwepo, manabii wa uongo watakuwepo, lakini katikati ya nyakati hizi, oh, tupe ujasiri, tupe nguvu ya kushinda, ya kushinda, ya kushinda, ya kushinda, ya kushinda. Oh, kweli isishindwe na uongo, bali kweli ushinde uongo, bali kweli ushinde uongo, bali kweli ishinde uongo, bali kweli ushinde uongo. Oh, kweli yako itawale, maana wewe ndiye kweli, wewe ndiyo kweli, wewe ndiyo kweli Kristo, wewe ndiye kweli. Ututakase kwa ile kweli, ututakase kwa ile kweli. Neno lako ndiyo kweli, neno lako ndiyo kweli. Kristo Yesu Bwana, ondoa mazoea katikati ya taifa, ondoa mazoea katikati ya mataifa, maana wewe Mungu hauzoeleki, wewe Mungu hauzoeleki, wewe Mungu hauzoeleki, bali wewe ni Mungu wa utaratibu, wewe ni Mungu wa utaratibu. Oh, kwa ukuu ulio nao, kwa upana ulio nao na kwa uweza ulio nao, hauwezi kuzoeleka na kiumbe cha aina yoyote, hauwezi kuzoeleka na kiumbe cha aina yoyote, bali wewe ni Mungu, tena utabaki kuwa Mungu, bali wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu. Oh, ni heri, ni heri wale waliitiao jina lako Bwana, ni heri wale waliitiao jina lako Bwana, ni heri wale walitumainio jina lako Bwana. Nami naachilia baraka, nami naachilia baraka, baraka za heri kwa wale wote wakutumainio wewe, baraka za heri kwa wale wote wakutegemeao wewe. Naachilia baraka, naachilia baraka zako. Oh, ziwe pamoja nao, ziwe pamoja nao, ziwe pamoja nao. E Mungu wa rehema, oh, baraka za wasiokujua wafunulie wapate kukujua, wasiokujua wafunulie wapate kukujua, wafunulie, wafunulie, wafunulie akili zao, wafunulie akili zao, wafunulie akili zao. Oh, ndani yao semesha Bwana, semesha nia zao, semesha nia zao, semesha nia zao. Oh, akili zao na mawazo yao na ufahamu wao, usemeshe kwa damu ya Yesu, usemeshe kwa jina la Yesu, usemeshe kwa damu ya Yesu, usemeshe kwa jina la Yesu. Uwasemeshe Bwana, uwasemeshe. Hii ardhi, hii ardhi iwape kibali mbele zako, iwape kibali mbele zako. Nami nasema na hii ardhi, maana jua vyote ni watumishi wako. Nasema na hii mbingu, maana jua wote ni watumishi wako. Na achilia damu ya Yesu itembee kwenye hii ardhi. Oh, kila anayekanyaga hii ardhi akanyage damu yako, akanyage damu yako Yesu. Na hii ardhi ipate kumsemesha juu ya kutengeneza njia zake, imsemeshe juu ya kutengeneza njia zake. Ardhi hii imsemeshe, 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 imsemeshe juu ya maisha yake ya sasa na baadaye. Hii ardhi imsemeshe juu ya maisha ya uzao wake na uzao wa uzao wake, maana yeye amebeba baraka za uzao wake, amebeba laana za uzao wake, amebeba uzima wa uzao wake, amebeba mauti ya uzao wake. Achague hivi leo, achague hivi leo, anahitaji kuishi na uzao wa aina gani? Uzao wa cha Mungu au uzao uliopotea? Oh Kristo, wape neema ya kuchagua uzao wa cha Mungu, uzao unaobubujika katika utukufu na heshima zako, uzao uliojaa heshima zitokazo kwako. E Mungu wa rehema, mfalme wa amani, Baba wa utukufu, Mungu wa milele. Nakushukuru Bwana, nakushukuru Bwana, nakushukuru kwa asubuhi nzuri ya leo, nakushukuru kwa asubuhi nzuri ya leo. Asante Bwana kwa neema hii, asante Bwana kwa neema hii.
Asante Bwana kwa neema hii mahali hapa Bwana, na hapaweka wakfu kwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naenda kinyume na kila roho ya upinzani, na kila roho ya upinzani, na kila roho ya upinzani inayokusudia kujiinua mahali hapa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu naishughulikia kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Haitakuwa na wala haitapata nafasi kwa nguvu za jina la Yesu, kwa utukufu wa jina la Yesu. Oh, nikiachilia damu ya Yesu inene mema mahali hapa, nikiachilia damu ya Yesu inene ushindi mahali hapa, nikiachilia damu ya Yesu inene utukufu wako, nikiachilia damu ya Yesu inene ufalme wako, nikiachilia damu ya Yesu inene mapenzi yako yatimie hapa kama uko mbinguni. Oh Mungu uliye hai, nakushukuru Bwana, nakushukuru kwa moyo wangu wote, nakushukuru kwa moyo wangu wote, nakushukuru kwa roho yangu yote, nakushukuru kwa akili zangu zote, nakushukuru kwa nguvu zangu zote, maana ninajua, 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 e Bwana, umeniumba kwa ajili yako mwenyewe, umeniumba kwa ajili yako mwenyewe, ninaishi kwa ajili yako mwenyewe. Oh, nikuzalie matunda, nikuzalie matunda, tena matunda yapasayo toba, na hayo matunda yapate kudumu, na hayo matunda yapate kuzaa, na hayo matunda yapate kuzaa. Oh, yakazae na kuzaa zaidi, yakazae na kuzaa zaidi, yakazae na kuzaa zaidi. E Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai, na achilia roho wako wa uponyaji kwa damu ya Yesu, apite kwenye ulimwengu wa roho, apite kwenye ulimwengu wa mwili, atembee mashariki, atembee magharibi, atembee kaskazini, atembee kusini, akiponya, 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 akiponya na kutangaza wema wako na fadhili zako, wema zako na fadhili zako, wema wako na fadhili zako, wema wako na fadhili zako. Oh Yesu, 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 moto wako wa Roho wako Mtakatifu na uwake, moto wako wa Roho wako Mtakatifu na uwake, na uwake, na uwake, na uwake, wala usizimike, na uwake, wala usizimike. Moto wa Roho wako Mtakatifu uwake mashariki, uwake magharibi, uwake kaskazini, uwake kusini, uwake Bwana, uwake Bwana, maana najua moto wako unapowaka, unawaka kwa ajili ya kutengeneza, kwa ajili ya kutengeneza, unawaka kwa ajili ya kutengeneza. Oh, moto wako uwake, moto wako uwake, moto wako uwake Bwana, uwake, upite kwenye ulimwengu wa roho, upite kwenye ulimwengu wa mwili. Moto wako upite, upite kwa wababa, upite kwa wamama, upite kwa vijana wa kike na vijana wa kiume, upite kwa watoto wadogo. Moto wako uwake ndani ya taifa, uwake kwenye misingi ya taifa, uwake Kristo, uwake moto wako Yesu, moto wa damu yako Yesu, uwake Mfalme, moto wa Roho wako Mtakatifu uwake ukipita, ukiondoa tabia mbaya, ukijenga tabia njema, ukiondoa tabia mbaya, ukijenga tabia njema. Moto wako Yesu uwake, moto wako Yesu uwake, moto wako Yesu uwake ndani ya taifa, uwake kwa watu wote, uwake kwa watu wote, uwake kwa watu wote. Moto wako uwake, moto wako uwake, moto wako uwake, uwake wala usitulie, uwake makazini kwetu, uwake kila mahali. O, moto wako uwake Bwana, ukiteketeza visivyofaa, ukijenga vinavyofaa, kwa utukufu wa jina lako, kwa utukufu wa jina lako, kwa utukufu wa jina lako. Kila misingi isiyojengwa kwa neno lako ibomolewe kwa moto wa damu ya Yesu, ubomolewe. Kila misingi isiyojengwa kwa neno lako ibomolewe kwa damu ya Yesu, na kila mapando, na kila mapando usiyoyapanda we Baba wa mbinguni yakang'olewe, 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 yakang'olewe. Oh, ukajithibitishe mwenyewe Bwana, ukajithibitishe mwenyewe Mfalme, ukajithibitishe mwenyewe Mungu uliye hai. Oh, Mungu uliyeinuliwa juu sana, Mungu uliyetukuka, wewe ambaye Bwana Haushei utukufu na chochote, haushei utukufu na chochote, na wala hakuna mahali unaweza ukakaa na miungu mingine ikakaa. Hakuna mahali unaweza ukakaa wewe Mungu mwenye nguvu na miungu mingine ikakaa. Nami kwa damu ya Yesu na kwa mamlaka ya jina la Yesu, oh, naita ukuu wako na uweza wako ndani ya taifa, katikati ya taifa, ndani ya koo za taifa, katikati ya koo za taifa, katikati ya viongozi wote, katikati ya Watanzania wote, ukae na nguvu zako, ukae na nguvu zako. Naikimbiza miungu yote, naikimbiza, naikimbiza kwa damu ya Yesu, naikimbiza kwa damu ya Yesu, naikimbiza, naikimbiza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bali na kuitia wewe Mungu uliye hai, utamalaki ndani ya taifa, ewe Mungu uliye hai, ujae ndani ya taifa, ujae ndani ya taifa, ujae ndani ya taifa, ujae ndani ya taifa. Maana taifa la Tanzania umeliweka wewe Mungu uliye hai, umeliweka wewe, na kwa makusudi lako umelitunza, umelihifadhi, unalilinda e Bwana. Nami e Bwana naomba e Bwana, hata mataifa yetu jirani, hata mataifa yetu jirani, oh, yatembelee Bwana, uyatembelee kwa damu ya Yesu, uyatembelee kwa damu ya Yesu. Watembelee Kenya, watembelee Uganda, watembelee Burundi, watembelee Malawi, watembelee Afrika Kusini, watembelee Nigeria, watembelee Bwana Ghana, yatembelee mataifa yote ya Kiafrika, mataifa yote duniani, watembelee kwa damu ya Yesu, watembelee kwa damu ya Yesu. Usiwaache Bwana, usiwaache Bwana, usiwaache Bwana. Oh, maana we ni Mungu wao, maana we ni Mungu wao, we ni Mungu wa wote wenye mwili, we ni Mungu wa wote wenye mwili. Umewaumba wewe kwa ajili yako, umewaumba wewe wote kwa ajili yako, kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili yako mwenyewe. Oh, nakushukuru. Sante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa jina lako, asante Yesu kwa damu yako, asante Yesu kwa Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu na kiongozi, yeye anayeomba tena kwa kuugua ndani yangu, yeye anayechunguza nia ya moyo wangu, yeye anayejua jinsi ya kuomba ipasavyo mbele zako. Utukuzwe, utukuzwe Yesu, utukuzwe Yesu, wewe ambaye ulijitoa kwa ajili ya watu wote wapate ukombozi. Neema bure umetupa. Ni nani kama wewe? Ni nani wa kufananishwa na wewe? Moyo wangu unakuabudu, moyo wangu unakuhimidi, moyo wangu unakuinua, moyo wangu unakutukuza. Sifa, heshima na utukufu ni vya kwako, unastahili Mungu mwenye enzi. Sistahili ee Bwana hata tone la utukufu wako, wala hapana kiumbe chochote kinachostahili utukufu wako. Utukuzwe, utukuzwe Bwana, utukuzwe Bwana. Sante kwa siku nzuri ya leo, sante kwa asubuhi njema Bwana, asante kwa majira na nyakati zilizoko mbele yetu. Asante kwa maana uko pamoja nasi asubuhi, mchana, jioni na usiku. Asante kwa maana wewe ni ngao na ngome yetu. Ni kwa jina lako Yesu naomba na kushukuru. Ni kwa jina lako Yesu naomba na kushukuru. Ni kwa jina lako Yesu naomba na kushukuru. Amen. Ni kwa jina lako Yesu naomba na kushukuru.